Habari gani mwanafamilia Baharia TV, jina langu naitwa Ezekiel Mtewele kutoka hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Unakumbuka kuhusiana na ile sakata la mtoto wa Freeman Mbowe mara baada ya kuweza kudaiwa mshahara na waandishi wa habari 10 ambao ni zaidi ya shilingi milioni 62.7 ambayo ilikuwa inahitajika aweze kuweza kuwalipa hawa waandishi. Sasa kihama kinaendelea kuwa kizito kwa upande wa mtoto wake Mbowe. Huyu ni Dudley Mbowe ambaye kimekuwa ni kihama kizito kweli kweli. Sasa nakupatia hii utazame namna ambavyo mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe amekimbilia Mahakama Kuu Division ya Kazi kuinusuru nyumba aliyokamatwa kwa amri ya mahakama ili kulipa shilingi milioni 62.7 za mishahara ya waandishi wa habari 10 wanaomdai mtoto wa Mbowe, Dudley Mbowe ambaye ni mkurugenzi wa gazeti la Tanzania Daima. Kupitia wakili wake John Mallya, Mbowe amewasilisha shauri hilo chini ya hati ya dharura mbele ya naibu msajili wa Mahakama Kuu Mary Mrio. Juzi Machi 7, 2024 Mbowe kafungua shauri dhidi ya Maregesi Paul, Fidelis Felix, Christina Mwakangale, Janeth Josiah, Xavier Kanjeze, Heleni Siria, Kulwa Mzee, Mola Damian, Makaburi Ali, mkurugenzi wa gazeti la Tanzania News Piopa, pamoja na kampuni ya udalali ya JJ Auction and Debt Collector. Wakili Mallya alidai wajibu maombi tayari wamepewa madai yao pamoja na hali ya kiapo aliyoapwa na mteja wake Mbowe Februari 26 mwaka huu. Mheshimiwa, wajibu maombi tumeshawapa makala hii, karibuni tusikilize kama amekuja na majibu au la. Akijibu hoja hizo, mmoja wa wajibu maombi Kulwa Mzee alidai ni kweli wamepokea nyaraka hizo zikiwa zimeambatanishwa na hati ya kiapo iliyoapwa na Mbowe, akiomba nyumba iachiwe na mahakama itoe amri ya wajibu maombi wamlipe gharama kutokana na utekelezaji wa amri hiyo ya mahakama. Nikinukuu kile ambacho amekisema Kulwa amesema, Mheshimiwa, tumepitia nyaraka zetu, wametupa siku 15 tujibu. Tutaihakikishia mahakama kwamba tutajibu ndani ya muda uliopewa. Wakili Mallya aliomba kujibu hoja hiyo, alidai shauri lao wameliwasilisha chini ya hati ya dharura na maombi yao ni kuiondoa nyumba hiyo, kwani tayari ilishaandaliwa matangazo kwa ajili ya kupigwa mnada, akidai kiliendelea kuwa kama hiyo inaweza kupigwa mnada kwa sababu suala hilo lina muda wa utekelezaji. Akijibu hoja hiyo, Kulwa alidai ni kweli maombi yako katika hati dharura, lakini lazima wasome vizuri ili wajibu kwa kuwasilisha hati ya kiapo kinzani, kwa sababu katika maombi hayo kuna sura ya kumlipa mwombaji gharama. Kulwa aliomba kama siku 15 ni nyingi, wajibu ndani ya siku 7. Mahakama ilikuwa majibu yawasilishwe mapema. Shauri hilo lilisikilizwa Machi 12, 2024 mwaka huu. Mimi naitwa Ezekiel Mtewele kutokea Baharia TV. Usisahau kusubscribe, like, share pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.